Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, alhamdulillah. Tunamshukuru.
Ramadhani karimu bwana, naona ndo
Yes. Wazungu wanasema dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma inapopiga. Nimekuwa nikibadilika hivyo kulingana na matukio. Kwa hiyo kwa tukio hili nimeona hii ni ujumbe wangu tosha. Ndiyo.
tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Singida ambao umemalizika kwa 3-1. Simba wakidominate kipindi cha kwanza na kufanikiwa kupata magoli 3-1, lakini kipindi cha pili imekuwa ngumu wao kuscore goal.
Yes, ni kweli. Tulikuwa tunacheza na Singida. Si Singida ile ambayo tumeshaizoea kwa sababu kuna mambo ya trap na trat yalipita hapo mpaka imesababisha mpaka timu yao sasa hivi imekuwa kama mchekea. Lakini Simba Sports Club sasa hivi tuna malengo yetu hasa kuchukua kikombe cha NBC Premier League, na hili bado tupo kwenye race za ubingwa, bado tuko tunakimbizana kwa sababu mpira wa miguu ni mbio za marathon. Lakini kupitia mchezo tuliona timu imecheza vizuri kipindi cha kwanza na hujakosea kipindi cha pili asilimia dakika 70 74 kwenda juu ilionekana kama timu momentum imekata. Imekata kwa sababu gani? Kocha alikuwa anajaribu kufanya rotation ya kikosi ili aangalie kutokana na uzito wa mechi na wengine wapumzishe kutokana na mechi ambayo inayokuja, kwa sababu tuna mechi ya Mashujaa hapo, alafu tuna mechi yenyewe ile ambayo tunayoihitaji. Kwa hiyo akaona afanye rotation, ndio maana ukamuona Shomari Kapombe kaingia na umemuona kabisa amecheza namba 6, ni namba ambayo hujazoea kumuona, lakini kwa wale ambao wanaofuatilia mpira, Shomari Kapombe alianza kucheza namba 6 akiwa Polisi Dodoma. Baada ya kuja Simba akashushwa chini, akawa anacheza namba 4, baadaye namba 2. Kwa hiyo tumemuona katika namba yake ya zamani. Kwa hiyo kucheza kwenye namba ambayo hujaizoea muda mrefu kuna changamoto pia. Ya, hicho nacho nafikiri kilipekea. Alafu kingine ni baada ya kufanya sabu, asilimia kubwa waliingia wachezaji wengi wa more offending, wa kushambulia kuliko kukaba. Kwa hiyo tukaona kuna mambo mengine yakawa yanatokea. Kwa hiyo naweza nikasema ni hivyo. Kwa hiyo bado tupo kwenye resi za ubingwa.
Bado mpo kwenye resi za ubingwa, ni pointi 7 sasa mpaka sasa mmeachwa na watani wenu ambao wako pale juu kileleni. Unafikiri itakuwa ni rahisi kwao kwa mechi ambazo zimebakia kudondosha point na nyie inabidi mshinde zote huku mkiomba tena mabaya kwa mtani wenu?
Ligi ya NBC hapa tunakimbizana, ni mbio za marathon, kwa sababu siamini kama ambaye anayeongoza ambaye ni mtani wetu, siamini kama atashinda mechi zote, na siamini kama atafungwa mechi zote, na siamini pia kama atadraw mechi zote. Kwa hiyo katika mpira ukiamini vitu hivyo vitatu hakitokusumbua, kwa sababu lolote linaweza likatokea, kwa sababu ana deni na mimi, na mimi nina deni naye, na mechi naye. Ana mechi ambayo anacheza kubwa sana kesho kutwa hapa na Azam, lolote linaweza likatokea. Pia kuna timu moja inaitwa Mapigo na Mwendo Mashujaa, yani yule ni maiti kang'ang'ania sanda, akikung'ang'ania hakuachi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaweza, yani lolote linaweza likatokea. Ndio maana nakwambia bado tupo kwenye race za ubingwa. I think next time will be better.
Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba sabu ambazo mwalimu alizifanya zilichangia wao kuruhusu bao la kwanza. Wewe unafikiri kwamba ni kwamba Singida mabadiliko ambayo aliyafanya kipindi cha pili yaliwa motivate sana kwenye kushambuliaji?
Sisi asilimia kubwa wa mashabiki wamekuwa wanaiangalia timu yao kuliko mpinzani jinsi ambavyo wanapocheza. Mpinzani kipindi cha pili alikuja kwa kufunguka, alivyofunguka, na sisi tuliingiza wachezaji wengi ambao wanaoshambulia. I think kwa maoni yangu ambayo mimi si kocha, naona ni hivyo kwamba sisi tuliingiza wengi more offending than defending, na wale waliingiza wengi wa kushambulia. Kwa hiyo wengi wakawa wako mbele. Umeona mchakato ulivyotokea. Kwa hiyo naweza nikaungana nao, lakini kuna jicho lingine linasema ni jicho la kocha. Mimi sina elimu na ukocha. Huyu kocha ndio huwa wanakuwa na wachezaji bunju kila siku, anajua huyu nimchezeshe dakika ngapi, huyu anaingia kwenye mfumo kwa mfumo upi. Kwa hiyo hilo ni swala sana la kitaalamu la kocha, ila kwa maoni yangu mimi niliona sisi tumekuwa more aggressive kwenye kushambulia, na wenyewe walivyo Anaingiza sana washambuliaji, kwa hiyo ikatokea wao wanakuwa wengi washambuliaji kuliko mabeki, kwa hiyo inakuwa hivi.
Tunaona Simba kwenye inatengeneza nafasi lakini zile nafasi wanashindwa kuzitumia. Kama leo Saido angeondoka na hat-trick, Fred angefunga bao la pili na kadhalika. Sasa kwenye ligi ya mabingwa na hatua ya robo finali, huku kinachoangaliwa ni tunasema ni magoli mengi. Mnaenda kucheza dhidi ya Ahly ambao hao mmekutana nao sana mara nyingi. Unafikiri msimu huu mna nafasi ya kwenda nusu finali?
La takhafu wala tahzanu, Waarabu wanasema sio huzuniki wala sio hofi kabisa. Naiona Simba Sports Club nusu fainali, na nusu fainali kwa habari nakwambia, nusu fainali tunacheza away na fainali tunacheza away. Kwa nini nakwambia? Nimeiona, nimefuatilia, nimeona asilimia kubwa Al Ahly anapokuwa anacheza away anakuwa anazuia sana kuliko kushambulia. Na haya mashindano anasema mbwa mkali kwako. Anapokuwa anacheza away anazuia, anapokuwa nyumbani anafunguka. Kwa hiyo nimechunguza alipocheza na Medeama alifanya shot on target moja tu na akashinda goli hilo hilo moja. Akatoka akacheza na Belouizdad akafanya shot on target moja lakini hakupata goli, game ikaisha suluhu. Kidogo mechi aliyofunguka ni hapa Dar es Salaam alicheza na hawa ndugu zetu Matoko Nyungu ambao wenyewe hawana uzoefu sana na hii ligi. Kwa hiyo kuwa na uzoefu napo kunachangia naye mtu akutawale kiasi gani. Lakini ameshaona tu pap. Ye mwenyewe nadhani huko Misri anasema da, sisi bwana tutakuwa na nyie mpaka kufa. Maanake kila miaka tunakutana, yani mpaka sasa tumeshazoeana. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa napambana na Simba, ina ugumu gani. Kwa hiyo hii game nataka nimalizie mapema sana hapa Benjamin William Mkapa, ndugu yangu. Yes.
Msimu uliopita dhidi ya Wydad Casablanca mlifanikiwa kupata bao moja, mkaenda kule ikaisha 1-1, hatimaye kwenye matuta wakatoka. Sasa tuangalie washambuliaji ambao mnao sasa kwa sasa. Unafikiri itakuwa ni rahisi sana hapa nyumbani kushinda magoli zaidi ya mawili? Kwa sababu kwenye michuano hii magoli ndio yanamata kuliko kitu chochote.
Yes. Ya, na nikwambie kitu katika haya mashindano ya klabu bingwa, kushinda tu haikugarantii wewe ufuzu, hapana. Ni kucheza na karata zako vizuri. Unaweza ukatoka nyumbani 0-0 ukaenda away 1-1 umefuzu. Hapo hujashinda, ina maana kikanuni. Lakini Abdul Hak Benchikha ndiyo mtaalamu wa hizi kazi, anaweza sana kucheza na hizi ligi, kwamba huku nicheze vipi, huku nicheze vipi. Hilo ni swala sana la kiutaalam sana hasa la kocha. Lakini kwa mimi jicho la kishabiki na kichambuzi naiona kabisa Simba Sports Club plani ambayo anakuja kucheza NBC Premier League na approach anaenda kucheza Azam Sports Federation Cup na club bingwa itakuwa ni mipira mitatu tofauti. Dada, utapigwa mpira huo mtamu kama asali ya Lupanda HD Jackson Lupanda. Yaani utapigwa mpira, yani wewe mwenyewe nadhani utafurahia kwamba ndio Simba hii ambayo naijua hii. Sasa kwa hiyo Simba ikishakuwa Simba katika klabu bingwa inakuwa ni mtu mwingine kabisa, anabadilika kabisa yani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ndio maana nakwambia hadi ratiba si nimekupangia kabisa. Simba tunacheza nusu finali away, tunamalizia na finali away. Yaani hujue kabisa hapo robo finali nimeshafuzu.
Mtani wako ametua pale Afrika Kusini, una neno gani la kumwambia?
Wazungu wanasema everyone should carry his or her burden. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Nilivyoona ile draw pa, nikasema ya Rabbi nafsi yangu. Nilivyoona Mamelodi pa, Wahindi wanasema salimia jumbani, yani salimia nyumbani hiyo. Unajua Mamelodi si kama Al Ahly. Al Ahly unajua ni mkubwa, ana makombe 7 takriban katika nani club bingwa. Lakini Mamelodi ana kombe hili. Kwa nini Mamelodi anaonekana anaogopwa sana kuliko nani? Kwa sababu moja. Mamelodi anapokuwa away anafunguka, Mamelodi anapokuwa home anafunguka.
Paki basi yani
Kwa hiyo hapaki basi, lakini Al Ahly away
anatafuta sare.
anazuia, nyumbani anafunguka. Unaona tofauti hiyo? Aisee, hiyo game sijui nikienda kuangalia watanipiga, maana nitakuwa na muangalia tu Themba Zwane, Khuliso Mudau, Mokwena, sijui Aubrey Modiba, sijui
Hiyo.
Nafikiri hiyo sababu ya kufanya kwamba Mamelodi kufunguka michezo yote ya nyumbani na away ndio kitu ambacho kilifanya baadhi ya wachambuzi wengi wakazipa tahadhari Simba na Yanga kukutana naye.
Of course na mimi naona ni hivyo, lakini hata tukiangalia wachezaji wao mmoja mmoja, pale kuna mtu anaitwa Peter Shalulile, yani ni mtu ambaye mwenye uchungu na goli. Yani yule ni yule kwenye chance, katika chance nne amekosa moja. Yani chance nne amekosa moja. Kwa hiyo approach inakuwa ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo tusubiri game zitaamua, lakini kwa mimi ninavyoona, Simba sasa hivi finali dada.
Fainali kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani kupitia nyie hapa Meridian Sports, mark my word, Simba finali. Tena tena nimekupangia ratiba. Nusu finali nacheza away, finali na pia naanza away. Ni robo finali tu ndo naanza home.
Basi asante sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.